Johaness John, Hero Success Story. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri kuwahi kutokea. Leo tunaenda kuangalia kwamba kanuni tano hizi zitakufanya upate pesa nyingi lakini kirahisi na haraka sana. Inawezekana umekuwa ni mtu na ni mhanga mkubwa kwamba matokeo ya maisha yako hayaendani na zile jitihada unazoziweka. Unafanya kazi kubwa lakini matokeo kidogo. Unafanya biashara kubwa lakini fedha yako haionekani. Unapambana usiku na mchana lakini matokeo ya maisha yako hayaendani kabisa. Inawezekana wewe umekuwa ni mhanga ambaye kila siku ya Mungu unaumia, kila siku ya Mungu unateseka, kila siku ya Mungu unapambana usiku na mchana, lakini yale matokeo unayokuja kuyapata unashangaa hayaridhishi kabisa. Unashangaa ni msuri tembo lakini matokeo sisimizi. Sasa hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaathiri watu wengi, kuwafanya wakate tamaa, kuwafanya wajichukie, kuwafanya wao wajicategorize kwenye kundi la watu ambao watazidi kubaki chini na hawajaumbika kuwa na nyota ya mafanikio. Lakini nataka nikwambie kwamba kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu akawa hapa duniani ana nyota ya kufanikiwa, ila watu kwa sababu hawajui mahesabu ya nini wafanye kwa muda gani na wapi ili wapate yale matokeo wanayoyahitaji. Sasa leo nimekuja na kanuni hizi tano, na ndani ya hizi kanuni kuna vitu vya msingi ambavyo vitakudrive au vitakuongoza ili ufike kule unakotaka kuwa hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wao wanakipambania ni umaarufu. Watu wanataka wafahamike, watu wanataka wajulikane, watu wanataka kila sehemu wanakosimama wafanikiwe. Na kupitia umaarufu, ukiwa na akili, ukiwa na hekima, ukiwa na ubunifu, basi ule umaarufu utakutengeneza uwe ni mtu mkubwa. Ndio maana kuna kusisitiza kwamba hapa duniani cha kwanza kabisa cha kupambana kuwa nacho ni umaarufu, hata kabla ya pesa. Ukishajulikana basi pesa itakutafuta. Ukishajulikana watu watakutafuta. Ukishajulikana watu muhimu watakutafuta. Connection utapata, vitu bora utavipata, ambapo sasa utaanza kutumika kwa sababu ya ile thamani ulionayo, na watu watapambana kukupatia fedha nyingi ili ufanikiwe. Chukulia mfano mzuri wa watu ambao walikuwa chini sana. Chukulia mfano wa watu ambao unawajua ni watu wa karibu, walikuwa hawana connection kabisa, walikuwa hawaeleweki kabisa, lakini baada tu ya kuwa maarufu wakaibuka. Ndio maana na kusisitiza kwamba kwenye kutafuta maarufu, anza wewe kama wewe. Usitegemee watu wakushike mkono, usitegemee watu wakuelekeze nini cha kufanya, ila jua wewe una nini, unataka nini na utafanya mbinu gani. Pambana mpaka ufanikiwe. Ili uje kuwa maarufu, kuna vitu lazima vitakupelekea. Kwanza, ili uwe maarufu lazima uwe na pesa. Sasa kwenye kutafuta pesa, tengeneza namna ya kufanya kazi kwa bidii. Tengeneza namna ya kuanza kwa kitu kidogo kile kichipue. Fanya, kwa sababu kumbuka, hata mbuyu na wenyewe ulikuwa kama mchicha. Sasa jiulize, je, mimi nina kitu gani hasa ninachokihitaji, au ni kitu gani niko nacho? Hata kama una fedha kidogo au hata kama una, kuna business idea, kuna kazi idea, kuna vitu idea mbalimbali ambazo hazihitaji fedha. Unaweza uanze nazo ili utengeneze fedha, na kupitia kutengeneza fedha ujibrand zaidi ili uje maarufu. Lakini ili upate ile pesa, anzisha biashara au kazi nzuri. Tafuta kazi au biashara nzuri, hata kama imeanza ni ndogo au kama biashara haikulipi vizuri, lakini kadri unavyozidi kuiboresha ile connection itakuja kutengeneze uwe na fedha nyingi. Lakini kabla ya kupata biashara nzuri, tengeneza connection, tengeneza kuwa na ujuzi, tengeneza kuwa na kipawa. Hivi vitu ni vitu ambavyo vitakusaidia kwenye process nzima ya kuja kuanzisha biashara au kazi ambayo itakupa matokeo ya makubwa. Lakini ili upate kazi, ili upate connection, ili upate kipawa, lazima uwe na maono. Maono ndo kitu cha msingi na namba moja. Ndio maana nimevipangilia kuanzia pesa. Kabla ya kuamini umaarufu, kabla ya umaarufu lazima uwe na pesa, lakini kabla ya pesa uwe na biashara nzuri au kazi nzuri, lakini kabla ya kazi nzuri au biashara nzuri au kazi nzuri lazima uwe na connection, ujuzi au kipawa, lakini kabla ya kipawa lazima uwe na maono. Una ndoto gani? Una malengo gani? Una mtizamo gani kwenye maisha? Je, pesa unaiona kama kitu gani? Unaiona kama kitu cha anasa?
Unakiona kama kitu cha kuleta uovu au ni kitu ambacho ni bora, kinasaidia, kinatengeneza connection na kina kubrand. Sasa ukiwa na positive connection, ukiwa na positive thoughts about money, it's better, na ni kitu bora na namba moja cha kufanya wewe sasa uanze kupigana usiku na mchana, usitulie, usilale wala usisinzie, utafute pesa. Anza kidogo kwa kile kitu ulicho nacho pale pale ulipo, pambana na kupa uhakika, ndani ya miaka 2 au ndani ya mwezi mmoja au ndani ya mwaka mmoja maisha yako yatakuwa ya tofauti, ila unapoamua kuanza na kile kidogo. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yani success coach. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Hero Success Stories, na mimi napenda uwe ni hero at the next phase. Usikalili tu kwamba watu fulani ndo wameumbika kuwa mabilionea, watu fulani ndo wameumbika kuwa maarufu, watu fulani ndo wameumbika kuwa na pesa nyingi. No, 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 big no. You can, you can, you can, you can achieve it. Thank you for watching. See you on the next lesson.